Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tulabu min madrasati Nur Alislamia Nguluni waqafna amamakum linulqiya ilaykum kalimatan wajizatan haula Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ni Mola wangu. Allahu wahidu, Mwenyezi Mungu ni mmoja. La ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Allah. Ana uhibbullah, mimi nampenda Mwenyezi Mungu. Liannahu khalaqani, kwa sababu yeye ameniumba mimi. Wa khalaqa ummi wa abi, na akaumba babangu na mamangu. Wa khalaqa jamia nnas, na akaumba watu wote. Wa khalaqa ta'ama alladhi naakuluhu, na akaumba chakula ambacho nakula. Wa khalaqa almaa alladhi nashrabuhu, na akaumba maji ambayo nakunywa. Wa khalaqa lana thimara, na akaumba matunda. Wa khalaqa shamsa wal qamara, na akaumba jua na mwezi. La khaliqa illa Allah, hakuna anayeumba isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fa ana abudu wa atiuhu, mimi namwabudu na namtii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahi wabarakatuh. نحن طلاب من مدرسة النور الإسلامية Nguluni وقفنا أمامكم لنلقي إليكم كلمة وجيزة حول نشيد. الله خالقنا، الله رازقنا، الله يطعمنا، الله يسقينا، الله يكسبنا، الله مبقينا، الله قوامنا، الله كل الوقت مع إخواني، مع إخواني، دايما وقت أهلا أبي. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salam. Wazazi wamekaa chini sasa tena, ama zimeisha? Fanyeni change, fanyeni change, tupatie watoto zawadi. Sasa hivi tutapatiwa shairi na faili, tuweze kuwasikiza insha Allah. Haya, zawadi ni ya kila mtu, wengine wanaingia kwa bakuli mbio mbio, wagawie yote. Haya, sasa tutasomea shairi, mchango unaendelea na tuweze kuwasikiza wanafunzi insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwanafunzi kutoka Madrasa Nur Al-Islamia Nguluni. Nimesimama mbele yenu kuwasomea shairi lenye mada umuhimu wa kutoa sadaka. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Tena sadaka ya lillah aijuaye ni Allah. Utaporudi kwa Allah ikuepusha adhabu Allah, uingie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Tena sadaka ya lillah aijuaye ni Allah. Utaporudi kwa Allah ikuepusha adhabu Allah, uingie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, epushe misukosuko na yalo na visirani. Kasema Mtume wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Tena sadaka ya lillah aijuaye ni Allah. Utaporudi kwa Allah ikuepusha adhabu Allah, uingie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Kutoa ni njema sifa walonayo waumini, kuondoshana maafa hilo ni jambo yakini. Oyo pata na shifa tukatoka radhini, tukatoka radhini. Madhambi hutufutia tukawa tumesafika, Mola tukimlilia dua zetu huitika. Kwa sadaka kuzitoa mambo yote utatuka, mambo yote utatuka. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Tena sadaka ya lillah aijuaye ni Allah. Utaporudi kwa Allah ikuepusha adhabu Allah, uingie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahma.
غاية السرور الوقوف أمام وجوهكم المنير Almutalaalatu binuri liman walastu ahla lilwuqufi liqilati lilmi, walakin saudhakirukum shay'an haula ma fi janaza. Alinsanu mahma tala ajaluhu, mwanadamu kwa hali yoyote ile awe na umri mrefu kiasi gani, fala abudda an yamuta, ni lazima atakufa. Wayantakila ila dari lamal, na atagura kutoka nyumba ya matendo, ila dari jaza, mpaka nyumba ya malipo. Walqabru awala manazili lakhira, na kabri ndiyo mashikio ya kwanza ya akhira. Ma maana almaut, ni ipi maana ya almaut? Almautu dhiddu alhayata, mauti kinyume chake ni uhai. Kama anna alhayata dhidduha almaut, kama ambavyo kwamba uhai kinyume chake ni mauti. Falmautu inidamu alhayata, na mauti ni kukosekana uhai, kabla wujudiha, kabla ya kupatikana. Wa minhu qauluhu taala, kaifa takfuruna billahi, vipi mtamkufuru Mwenyezi Mungu, wa kuntum amwata, na mlikuwa maiti, fa ahyakum, kisha akawapa uhai, thumma yumitukum, kisha akawafisha, thumma yuhyikum, kisha akawapa uhai, thumma ilayhi turjaun, kisha kwake tutarejea. Madha yajibu ala almuslimi an yastaida lilmaut, ni kitu gani inafaa kwa Muislamu kabla ya mauti? Yajibu ala almuslimi an yastaida lilmaut, inafaa kwa Muislamu kujiandaa kwa mauti. Wayukathira min dhikrihi, na yakumbuke kwa wingi. Walistidadu lilmaut, ni ajiandaa kwa mauti. Yakunu bitaubati min almaasi, na mtu kutubia maasi. Wa ithari alakhira, kuathirika na akhira. Walkhuruju min almadhalim, na kujiepusha na dhulma. Waliqbali ala Allahi taala, na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Bitaa, na kumtii. Wajtinabi lmahrumat, na kujiepusha na haramu. Madha yusannu liman shahida min hadharatuhu lwafat, ni sunna gani inafaa kwa Muislamu endapo mwenzake atakufa? Yajib asunnatu tahmidu ainaihi, ni sunna kumfunga macho yake. Wayulinu mafasiluhu birifqin, kisha amlainishe viungo vyake. Wayarfauhu min alardhi, na mwinue kutoka ardhini. Wayakhlau thiyabahu, na mtoe nguo zake. Wayasturuhu bithaubi yasturu jamia bidanihi, na mstiri kwa nguo inamstiri wake wote. Thumma yughsiluhu, kisha amwoshe. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Huyu amezungumzia kuhusu mambo ya mauti. Haya, tuko na poem, shairi la mauti. Wenye poem tushike. Akitoka dua ya Kikamba pia jitayarishe, tusikie dua ya Kikamba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasa Nur Al-Islamia Nguluni. Tumesimama mbele yenu kuwasomea shairi lenye mada mauti. Bismillahi karima, twakuomba ya hakima. Bismillahi karima, twakuomba ya hakima. Utujaze yalo mema duniani kwa hakika. Utujaze yalo mema duniani kwa hakika. Utupe mauti mema ya salama na amani. Utupe mauti mema ya salama na Siku ikikufikia, Izraili kukujia, akutie mikononi, roho yako aivute, akutie mikononi, roho yako aivute. Jua anayo huruma, wala hanayo amani. Jua anayo huruma, wala hanayo amani. Mauti kama mazito na dhiki nyingi sikia.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, mauti mazito. Kama kuna kitu haizoeleki ukasema kwetu tushazoea, ni kifo. Hata wafe watu milioni 1 kwa boma yenu, atakapokufa mwingine utaisikia. Na ukitaka kujua uchungu wa mauti, uliza ambaye kwamba amempoteza mpendwa wao. Kwa hivyo tuangalie ujumbe ambao kwamba watoto wanatupatia, na ikiwa tunakaa hapa duniani na tutaondoka, swali ambayo kwamba tunafaa tujiulize, tutaondoka vipi? Ulikuwa unaitwa Abdullahi, unasema marehemu atolewe aswaliwe. Jina linabadilika, kila kitu linabadilika. Jamani, mauti mazito, tuyatafakari hayo. Haya, tutapata dua ya Kikamba, tutapata dua ya Kikamba, alafu tuingie kwa poem ya mwisho ambayo kwamba ni penye nia pana njia. Haya, acha tusikie Wakamba wetu.
Walichukua pesa zao. Hata unasoma poem.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ithyĩ nĩ syana sya Nguluni tũũngamĩte mbee wenyu kũwasomea dua ya Kikamba. Engai witu itikila mboya situ vamwe na mavata maitu. Engai, Engai witu nuwe mumbi witu, tutenguye ngoo situ, tutetheesye masomo maitu. Engai, Engai witu nuwe mumbi witu, itikila mboya situ vamwe na mavata maitu. Engai, Engai witu nuwe mumbi witu, tuvunguye ngoo situ, tutetheesye masomo maitu, utongelele manesa maitu. Engai, Engai witu itikila mboya situ vamwe na mavata maitu. Engai, Engai witu tuvunguye ngoo situ, tutetheesye masomo maitu, utongelele manesa maitu. Engai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni dua ya Kikamba. Wale wasikii Kikamba, kuna Ustadh Musta kwa hapa, nadhani pia wewe ama Ustadh Juma mwenyewe atatutafsiria, labda aliambiwa maana yake, lakini tuseme tu amin kwa sababu tunajua ni dua njema. Haya, tumemaliza, tunaingia kwa shairi ya mwisho. Tumeingia kwa shairi, alafu kuna mwanafunzi ambaye kwamba ni anaitwa Abdi Ali kutoka Katwanya. Baada ya shairi yeye atakuja tusomee pia, wameomba aweze kusoma kidogo, alafu tumalizie entertainment insha Allah. So tunakaribisha hiyo shairi ya mwisho. Shairi, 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 penye nia pana njia. Tuchangamke juu ya masaa. Taadhini saa Saa 7:15 tukimalizia, alafu tutaswali na nusu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasatul Nur Al-Islamia Nguluni. Tumesimama mbele yenu kuwasomea shairi lenye mada penye tuonyeshe njia. Twajitoa jukwaani, tutoe yalo kinywani, tusikike Nguluni, tusambaze ya dhamani. Tushukuruni Manani kwa kutujaza imani. Tushukuruni Manani kwa kutujaza imani. Penye nia pana njia, Mola tuoneshe njia. Penye nia pana njia, Mola tuoneshe njia. Tuko hapa kikaoni kwa kudura za Manani. Karibuni, karibuni, msikize kwa makini. Kila lililo la shari lipeperuke hewani. Kila lililo la shari lipeperuke hewani. Penye nia pana njia, Mola tuoneshe njia. Penye nia pana njia, Mola tuoneshe njia. Twaomba kwako Manani, tutie pendo nyoyoni, na wazee wa Nguluni wajaze nyingi imani, wafikirie mbeleni, wamuepuke shetani. Wafikirie mbeleni, wamuepuke shetani. Penye nia pana njia, Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Kabla tumalize kabisa, tungependa kumwita huyo mwanafunzi Abdi Ali aje atusomee, na msisahau pesa yenu kwenye bakuli kutoka Katwanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwanafunzi kutoka madrasa ya Katwanya na nipo hapa kuwasomea sura katika kitabu kikuu cha Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shitai was-sayf falyabudu rabb hadhal bait fi jidiha alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf.
Mashallah. Jazakallahu khair. Bakuli yake ipewe fare ya kurudi Katwanya. Wa mama apewe fare yake ya kurudi Katwanya. Mwenyezi Mungu amzidishie. Na hapo ndo tumefika kikomo cha entertainment. Tunawashukuru wanafunzi wote walioshiriki katika kila kitu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na tunawashukuru pia wale wote wenye wamefika. Kwa sasa nitamwalika mudir achukue usukani kutoka hapo. Nimekuwa wenye Super MC Ustaz Abdul, tunawashukuru sana. Kwa hivyo inshallah tamrudishia mikrofoni mudir achukue kutoka hapo, then kutakuwa na adhana, swala na tutakuwa ni wenye kumalizia insha Allah. Kwa hivyo mudir, shika usukani.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufikia pale tulipofika, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Kabla sito kuzungumza, itakuwa si heshima mimi kuongea mbele ya mkubwa wangu ambaye ndiye mgeni wetu rasmi, shekhe wetu Sheikh Anas kutoka pale Machakos. Tumuomba kwa heshima kubwa azungumze, kisha baadaye sisi wengine ndio tuzungumze inshallah taala. Kwa hiyo Sheikh Anas, tafadhali mashkura mahjura.
الحمد لله وحده لا شريك له. يقول تبارك وتعالى في القرآن الكريم آمرا: اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. ويقول الشاعر: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما جميعا فعليه بالعلم. وقال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة، إلى آخر الحديث. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo yangu yatakuwa mafupi katika siku hii ya leo, kwa sababu ikifikia saa hii wanafunzi pia wanangojea ni kitu gani walichokipata katika mtihani, ni zawadi gani, macho yao yote yanaelekea hapa.
Wazazi pia kila mmoja anaangalia mtoto wake amefanya kitu gani, atapata kitu gani katika mtihani aliyofanya. Lakini nikizungumza na wazazi, kwa sababu sisi ndio masuhulia, sisi ndio tumepewa majukumu ya kuangalia hawa. Hakuna kitu cha muhimu tunaweza kuwaachia hawa watoto wetu, hawa vijana wetu kama elimu. Na si wao peke yao, hata sisi wenyewe watu wazima tunatakiwa kusoma. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika aya ya kwanza, amri ya kwanza anayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambiwa asome, asome, amsome wake wala wake, kwa sababu elimu ya dini, ndugu zangu Waislamu, ndio itakayoambatana na wewe katika dunia, kaburini na kesho akhera. Hapa tumesomewa na vijana na wamezungumza mengi, wakasema idha mata ibnu adama inqata amalu illa min thalathi sadaqatun jariyatun au ilmu yuntafau bih au waladun salih yad'u lahu. Haya mambo matatu yote yanakamilishana. Kama mtu hana elimu hawezi akajua umuhimu wa kutoa sadaka. Tumeshaambiwa hapa, mtoto hawezi akasimama amwombea dua mzazi wake, amtakia maghfira mzazi wake. Na hapa kijana amesema katika mazungumzo waliyosoma, katika ahadithi walizozisoma, wamesema ya kuwa mtu atapandishwa daraja siku ya Kiyama, aone mema yale ambayo kwamba anayapata yeye hakuyafanya, aulize haya yote mazuri haya, hizi kheri zote zimetoka wapi? Atasema biistighfari waladika laka, ni kwa sababu ya istighfari iliyofanywa na mtoto wako. Wakati mtoto anapokuja anasema rabbi ighfirli waliwalidayya, ni mtoto aliyepitia madarasa kama hivi, aliyosomeshwa madarasa, ndo atasema wazazi wangu wasamehe katika makosa waliyofanya. Wakati mzazi anapoondoka katika hii dunia, anapofariki katika maisha ya kidunia haya, ni mtoto aliyemjua Allah subhanahu wa ta'ala ndio atasema rabbi ighfirli waliwalidayya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nisamehe mimi na wazazi wangu wawili. Lakini vinginevyo atakuja kusimama katika kaburi lako, aangalie, achukue kamchanga amwage na aseme sore dadi au sore mami, na haitakusaidia na kitu chochote. Sore itakusaidia nini? Au sore dadi, sore mami itakusaidia nini? Lakini mtoto aliyepitia madarasa anajua ni dua gani ya kumwombea mzazi, anajua ni dua gani ya kumwombea mama yake. Haya ndio yatakayotakikana sisi kwa wazazi, lazima tuwafundishe watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, inhirafati zinazopatikana sasa hivi kwa watoto wetu katika malezi yetu, kwa nini maadili ya Kiislamu yamekosekana? Ni kwa sababu watu hawaendi na msingi wa Qur'ani inavyotaka na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavyotaka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyama a'ma. Yoyote atakayekwenda kinyume na mafundisho yangu na mwongozo wangu atakuwa na maisha ya dhiki. Sasa hivi watu wameingilia katika mihadarat, alshabab, albanat, watu wazima. Ni kwa nini? Kwa sababu hawajui innamal khamru Walmaisir walansab walazlam rijsu min amali shaitan, sababu inayotupelekea tukafanya maovu. Kwa nini banati muslimina watembea uchi? Kwa nini watembea urianan, wanatembea uchi? Kwa nini? Kwa sababu hawataki kujua aya zinazoamrisha wawe na hijabu, wawe na misingi ya hijabu. Msichana wa Kiislamu anafaa kukaa vipi? Binti ya Kiislamu anafaa kukaa vipi? Anafaa kukaa katika malezi yapi? Ni kwa sababu hawataki kufuata vile Allah subhanahu wa ta'ala, hawataki kujua, hawajui. Na wakijua adui mwingine tuko naye ni adui gani? Ni sheitani ambao kwamba ametupoteza sisi, ndio tunayafanya yale tunayofanya. Ndugu zangu Waislamu, Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani atuambia sisi adui yetu mkubwa si Muislamu mwenzako. Muislamu mwenzako ni rafiki yako, Muislamu mwenzako ni ndugu yako, innamal mu'minuna ikhwa. Lakini adui Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni shaitan. Ash-shaitan aduwwun lakum, shaitani ndio adui yenu. Hawa watoto tunapowachukua tukawapeleka shule za wenzetu walikuwa hawana nafasi, lakini saa hii watoto wako na nafasi. Mlete mtoto madarasa, mfundishe dini yake, mfundishe kuswali vile walivyofundishwa, mfundishe hijabu, atajua vile atavaa, mfundishe akhlaqi, hata za kula chakula atazipata akiwa yeye yuko madarasa. Lakini kule shule walikuwa hawana nafasi. Wenyewe wameshazungumza hapa, shule zile tunapeleka watoto wetu wanafundishwa mambo ambayo kwamba si katika maadili ya Kiislamu. Shule zetu ni chache, na ikiwa ziko ni ghali kuzipata. Shule inalipwa shilingi 300,000, shilingi 200,000. Mimi na wewe tutaweza wapi, ndugu zangu Waislamu? Lakini madarasa hapa ni bure. Mzazi anaona ni vigumu kumwamsha mtoto wake, kumleta mtoto wake, na akimwamsha atamwamsha saa 4. Mtoto anatakiwa kuja madarasa saa 2, kule skuli anatakiwa kwenda shule saa 11 au saa 1 yuko shule. Wewe mzazi ndio wa kwanza kuamka, umpashie moto, umwamshe. Lakini siku ya madarasa unamwambia mtoto wako nenda madarasa, nenda ukasome. Wewe umevuta blanketi umelala katika kitanda. Makosa makubwa kama wazazi. Haya ni makosa makubwa tunayafanya. Ni mambo mimi ninayajua kwa sababu mimi pia ni mwalimu wa madarasa. Ni shida ziko kwa wazazi wetu. Lazima tuchukue ihtimamu, tuonyeshe watoto wetu wasome dini yao, wajifunze dini yao, waelewe dini yao, na msingi waliopewa hapa ndio msingi utaupata katika nyumba. Mzazi awe kiongozi katika nyumba, awe msimamizi katika nyumba, ahakikishe watoto wake wanatekeleza ibada. Hapa wamesema walimu, sio umwambie mtoto nenda ukaswali, wamekaa katika nyumba unaangalia TV, unamfundisha nini? Nendeni mkaswali, mtachapwa na mwalimu. Yaani mwalimu ndio kumchapa asiswali, wewe hauna habari. Mwanafunzi anaona adui wake ni mwalimu. Mwanafunzi anaona mwenye matatizo ni mwalimu, ndo anataka yeye aswali. Wewe mzazi hauna habari, uko na remote yako pale, waangalia movie, waangalia sinema zako, waangalia vipindi vyako, wewe mwenyewe hautaki kuswali. Huyu atazunguka nyumba, atarudi akwambie nishaswali, hatakuwa mkweli. Lakini wewe mzazi uwe mstari wa mbele, na lazima tuwe wacha Mungu, ndugu zangu Waislamu. Lazima tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watoto wanahitaji dini yetu. Hawa ndio yule bwana mmoja alisema, ukienda katika msikiti ukuta msikiti huo hauna watoto nyuma wanaswali au wanacheza cheza katika msikiti huo, msikiti hauna future, hauna baadaye watu watakaoswali. Hawa ndo maimamu wa kesho, ndo maustadhi wa kesho, ndo wao wataishikilia dini kesho. Tuwalee katika misingi ya dini, tuwapatie akhlaki za Kiislamu, tuwafundishe yale yanayofaa katika Uislamu ili na wao waishikilie dini yao. Kwa hiyo tuhimize ndugu zangu Waislamu, na haswa tutumie hii nafasi tuliyopewa. Saa hii mashule yamefungwa, si ndio nafasi ya kwenda kule, sio ndio nafasi ya kwenda kumwangalia shangazi yake, sio ndio nafasi ya kwenda kumtembelea. Mbona zile siku zingine hauchukui nafasi kama hiyo?
Mbona zile siku nyingine hausemi mtoto aende Mombasa, aende Nairobi, aende wapi akaangalia shangazi yake? Lakini saa hii madarasa ndo unapanga safari ya mtoto wako aende akatembee. La, walimu wakifunga madarasa hakuna makosa, lakini kama madarasa inaendelea, hakikisha mtoto wako yuko madarasa, anasoma madarasa, asome dini yake insha Allah. Ya kuzungumza ni mengi ndugu zangu Waislamu, na nasaha ni nyingi. La muhimu tu sisi ni masuhulia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Sisi wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa, watoto wako uliwalea vipi, uliwafundisha vipi? Someni visa vya kina Luqman. Luqman al-Hakim anazungumza vipi na watoto wake? Anaamrisha watoto wake kitu gani? Ambaye la tushiriki billah, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambia watoto wake, ya bunayya aqimi swala, ewe mtoto wangu simamisha swala. Hivi ndio vitu vya kusoma katika nyumba, si mambo mengine. Tukifanya namna hiyo, tukifuata vile Qur'ani inasema, vile ahadithi zinasema, watoto wetu watakuwa na malezi mazuri, watakuwa na mafundisho mazuri na watamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mzazi utakuwa umejiwekea akiba, hautakuwa na lawama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umetekeleza jukumu lako na umefanya kazi yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Darul Irshad hapa karibu. Kisha tuna Ustadh Rajab wa Kisikioni. Ustadh Rajab wa Kisikioni, nafikiri mmesikia watoto wakisoma Qur'ani hapa. Yuko hapa, tuko na yeye inshallah taala.
امسك باليد اهو، امسك باليد، ما مشكلة، امسك باليد.
Tayeb, kisha tuko na Ustadh Muhammad Omar kutoka kule Kamulu 26. Ni mmoja katika madai na katika grupu letu la umma, yumo katika grupu hilo. Kisha katika umma tuko na Ustadh Shaban ambaye ndiye chairman wetu wa umma kwa jumla, yuko hapa amefika. Kisha tuna ustadh wetu hapa mwanadawa mkubwa wa Biblia na Qur'an, Sheikh Mustafa ako hapa.
Wa alaikum salam.
Kisha huko nyuma tuko na ustadhi wangu Sheikh Omar ambaye tulikuwa naye hapa miaka ya nyuma, ni maarufu anajulikana hapa. Sasa hivi ako pale Tala akisimamia masuala ya dini. Mwisho tuko na ustadh Sheikh Isa ambaye ndiye chairman kadhalika katika grupu yetu ile ya Mui. Yeye ndiye anashikilia upande huo. Sheikh Isa ako hapa na yeye ndiye kwa niaba ya wote atatupatia kalma kidogo, kisha yale alionayo ayazungumze. Kisha tuna ustadhi hapa Asad Suleiman kutoka Katwanya, kule Katwanya dini mashallah imeendelea sasa hivi kwa Katwanya. Kwa hiyo leo alhamd tumesonga mbele katika Matungu sub county kwa kufanya da'wa Sheikh Suleiman. Kisha hapa tuna Ustadh Abd ambaye ni maarufu, amekuwa ni MC wetu hapa kwa shughuli ya leo, na pale kuna Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdul Razzaq amejificha, lakini yeye ndiye mshikadau mkubwa wa hii hafla, ameshikilia mara pakubwa. Barakallahu fik, Allah jazakallahu khair inshallah taala. Sheikh Isa, tafadhali mashkura.
Mahamidu ونحمد حميدا على إحماد الحمد والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruhusuni kwanza niwatambue wageni waheshimiwa wenye hafla ambao ni hawa wanafunzi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni watu wa kutambulikana kwa sababu ya kujitolea kwao kukubali kuja kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale yote waliyofanya hapa, iwe kuna makosa madogo madogo ya kuwarekebisha. Hii ni ishara tosha Subhanahu kujibu dua ya talibul ilm, ya yule ambao kwamba atafuta elimu. Hadithi imesomwa hapa na Ustadh Anas akairejelea, Kuliko kumjibu yule ambao kwamba yuko ndani ya tumbo ya samaki. Naye kuwa mwingine ni Nabiiullah Yunus bin Matta. Sasa angalia, ni nabii yuko ndani ya tumbo ya samaki, ndani ya bahari, katika giza kama tatu, lakini Mwenyezi Mungu asema yuko tayari kumjibu kwanza talibul ilm. Sasa hawa ni waheshimiwa, na pia ni watambue wazazi kwa kujitolea kuwasukuma watoto wenu kuja kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, munayo jazaa. Vile vile ni watambue mashehe ambao wahudhuria, na kati ya hao waliohudhuria kuna wale ambao kwamba mimi wapeleka, yani wako katika mgongo wangu kama alivyosema Al-Khat Ustadh Juma Omar, wako wanamui. Pengine ningeomba tu kwa dakika nusu wasimame wanamui waweze kuonekana, wale maustadhi wa Mui. Mui ni Muallimun Almuttahidun Lilmubadara, ni Muallim United for Initiative. Hawa na wengine hawajafika, ni katika kikundi chetu cha Mui. Kama alivyosema, kuna kikundi cha Umma yafahamika vizuri. Jazakumullah khaira. Ustadhi Juma ni memba, Ustadhi Shaaban Secretary General, Ustadhi Muhammad ni katika memba, Ustadhi Abubakar ni katika memba, bado ni wanamui. Naam. Kwa nukta fupi zaidi, Allah anatuambia hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Hakika watoto wametuliza, kuna watu walilia wakati watoto wakizungumzia mauti, na kuna ile kijana alikuwa akitoa lile shairi, watu walilia, kuna wengine wanataka kulia akawa fanya macho hivi, wanyonga machozi. Lakini ni katika hali ambayo yaruhusiwa kisheria. Mnapomfikiria Mwenyezi Mungu fabku, lieni, fa in lam tastatiu, kama mwezi fatabaku, jilizeni, kwa sababu yale machozi hayataenda bure, utalipwa na yatazima jahannam. Sasa ukiyanyonga nyonga utaki kuonekana lia, watengeza moyo kuwa thumma kasati qulubuhum fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, watengeza moyo uwe ni mgumu sana, moyo faa ulainike ukisikia dhikrullah. Na tukisikia masala ya moto tuwe wenye kuwa na hofu zaidi. Jana tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kazi haikwenda, haikufanywa isipokuwa ustadhi alifanya juhudi kubwa mpaka tukaweza kulia. Ustadhi ulia, nimekuona, na ustadhi Abdi nimekuona, shekhe nakuona pale utaka kulia, kaona watu wamelia. Yote haikuja hivi isipokuwa juhudi za huyu bwana kuwatengeza watoto mpaka wakatuingiza hofu katika vifua vyetu, tukaanza kumwaga machozi. Tunafaa kufanya nini? Kupata kitabu hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Na Mtume akatuambia sallallahu alaihi wasallam, man ata ilaykum ma'rufan fakafiuhu, atakaokuletieni mema, huu ni wema Ustadhi Juma ametuletea, basi mlipeni. Tunafaa kumlipa. Mimi naona kuna zawadi na hakika si za Ustadhi Juma hizi. Hizi zawadi ni za hao waheshimiwa. Sasa la kwangu mimi naomba upande huu tachukua kidogo, mtaniwia radhi. Naomba kijana mmoja ama mzazi mmoja aje achukue kikidude. Njoo mama. Njoo chukue kikidude. Naomba pia upande wa kina mama kuweko binti atakaofanya hiyo kazi. Twafanya hivi kumchangia, kumpa zawadi. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Tuwachangia maustadhi wote wanaofundisha.
ممكن اسجل.
Utazunguka upande huu wakina baba, rusha ulionacho hapo ili tuwainue maustadhi wetu, na kina mama upande huo, alafu tutafanya ile ikran, tuanze kuona nani ambao wamechangia zaidi, nani ambao wananunua janna zaidi kuliko wengine, nani ambao watakakwenda ndani ya janna zaidi kuliko wengine.
Okay.
Man ata ilaykum ma'rufa fakafiuhu, atakapokuleteni mema basi mlipeni. Namba ya simu lete kama hivyo, naandikie namba hapo. Wale ambao hawana cash waweza katika nini. Na naona vijana hapa wapatiwa watuzwa tuzwa, ustadhi na maustadha na maustadhi wa eneo hili nao watuzwe.
Sheikh.
Alhamdulillah.
Haya, namba napatiwa hapa 07 15.
Sio hiyo 15.
Haya, bana, usitume bado haijakamilika hata.
Ngoja kwanza.
M-Pesa, namba M-Pesa. Ndio hii hapa. Haya, anaotaka kurusha kupitia Safaricom ama Airtel kokote kule. Haya, anza 07 11 66 99 60. Narejelea 07 11 66 99 60. Hiyo M-Pesa kwa ajili ya maustadhi waliotuandalia yale tuliyoona hapa. Tufanye mchango upande wa kina baba na maustadhi. Wapi hicho kidude kizunguke mpaka kwa maustadhi, kila mtu achangamke. Upande wa kina mama changamkeni. Man ata ilaykum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tastati fad'u la. Tutafanya mchango kwa maustadhi na pia dua tutawapatia. Changisha changisha tuone huko. Changisha changisha huko. Sioni kibakuli cha kina mama huko. Kibakuli cha kina mama huko. Kama hata hakuna wachukue kitambaa. Zungusheni. Naona kina baba huko. Tuzungushe. Tuwatunze na tuwakirimu mashekhe wetu. Bajilul mashaikh, watukuzeni hao mashekhe. Yakadu mualliman nabiyya, akaribia muallim kuwa ni nabii. Naomba unihesabie, naomba tuhesabu tafadhali. Sheikh Mustafa, ningeomba unipe idadi ya hizo senti ni ngapi. Alafu akina mama tujaona cha kwenu, kisha zile ambazo zimeingia kwa M-Pesa tarejelea 07 11 66 99 60 M-Pesa. Weza weka 10,000, weza weka 1,000, weza weka chochote kile ambacho unacho kwa ajili ya kuwakirimu na maamiwa mambo ya sadaka, umuhimu wake na fadhila zake, wabihasa kwa hao ambao kwamba wafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ambao sisi wote maustadh na watu wengine wasiokuwa maustadh hatujakingwa ama hatuko free na sababu ya riziki. Sote tunahitajia riziki, tunahitajia.